Alivyosema Waswahili ni kuwa jifya moja halinjiki chungu. Kwa hivyo studioni tunaye mwalimu Faridi na fasaha ndugu Francis Wangome. Salamu alaikum.
Alaikum salam ndugu Kevin.
Habari za korona?
Korona ipo sana, ipo sana.
Naam, naam,
Tunaihisi, tunainusa, ipo hewani, ipo kila mahali.
naam, naam.
Na kwa hivyo la kujikinga zaidi ndilo bora zaidi.
Watahiniwa walikuwa na matumaini kwamba wangefanya KCPE na KCSE mwaka huu, lakini haya yote yalitokomea katika kaburi la sahau.
Naam.
Je, unadhani kwamba kufikia Januari tutakuwa tumekabiliana na kuangamiza korona? Kwa sababu leo hii tumekuwa na maambukizi 960, kumaanisha kwamba huenda mikakati haijazaa matunda.
Naam. Naam. Kwanza kwa wanafunzi ambao wanatutazama katika kipindi hiki ni kwamba kuvunjika kwa mwiko si nini?
Naam, sio mwisho wa upishi.
Naam.
Naam,
Kwa hivyo kusema kwamba mtihani bado hujafanywa, mtihani sio mwisho wa kila kitu.
naam, naam,
Yapo mambo mengi zaidi ya mtihani.
naam,
Na kwa hivyo kulialia kila wakati kusema kwamba mtihani, kipi bora zaidi, uhai au mtihani?
naam.
Kwa hivyo tukiamua, naam.
Kuna mzazi mmoja aliniambia kwamba hakuna haja ya kuharakisha watoto warejee shuleni, na kwamba kuingia mbinguni hutaulizwa cheti kwamba ulisoma ukafika wapi, kwamba utaingia tu mbinguni.
Naam. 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 Bila shaka hata hujawahi kuona mtu yeyote akifukiwa pale kaburini akawa vyeti vyake vimeandamana akisema kwamba alisomea chuo kikuu cha fulani fulani, alafu ndio hii nini yake.
Naam, na vyeti vyake. Naam, naam, naam. Kwa hivyo tunapoanza, je, unawaambia nini watahiniwa kufikia mwezi Januari?
Kwa hivyo naam.
Kuna uwezekano kwamba watarudi shuleni?
Naam. Hilo kuna mambo mengi yako zaidi ya uwezo wa binadamu.
Naam,
Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu ambapo wawe na matumaini, wasije wakakata tamaa, kwa sababu kule kukata tamaa kwa sababu ya mtihani kaona kwamba ndilo jambo la pekee katika maisha.
naam, naam, naam,
Huyu mwanafunzi ambaye anafanya mtihani wa kidato cha 4 ama mtihani wa KCPE katika darasa la 8, amekuwa mwanafunzi ambaye amefanya mitihani mingi.
naam,
Huu ni mtihani tu wa muda mfupi tu, mtihani wa msimu tu.
naam.
Huwezi kuwa ndio kwanza ati unawekewa nini ati matumaini makubwa kwamba bila huo mtihani mimi maisha yangu yamefikia tamati.
Shukran sana Bwana Ngome. Kwa hivyo naomba nijuze mtazamaji yale ambayo tumesheheneza kwenye kapu letu la mawimbi ya lugha.
Naam. Naam.
Mtazamaji, unaweza kusema nasi kupitia 0739110544, 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na janga hili la korona ambalo limeteka nyara sekta ya elimu? Hatujui watahiniwa au wanafunzi watarudi lini shuleni. Mbali na mada hii ya korona, tutakuwa na awamu ya tuzo. Bwana Ngome, leo hii tuna nini kwenye awamu ya tuzo?
Naam.
Watakapojibu maswali watakuwa wanapata nini?
Tuna nakala ya kitabu ambacho tutatoa.
Naam,
Iwapo utajibu swali vizuri, tunakutunuku.
naam, naam,
Sisi hapa ubahili ndio kitu ambacho tulizika katika kaburi la sahau.
naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo kaa ange ange, sema nasi kupitia laini hiyo ya rafa, na kwenye Facebook ni Mawimbi ya Lugha na kwenye Twitter ni @mawimbi ya lugha. Sema nasi, maoni yako ni yapi kuhusiana na janga hili la korona. Kwa hivyo naomba tupate mashairi mawili ya walimu ambao wanaangazia korona. Baada ya hapo tutakuwa tunazamia sasa mada yetu ya leo. Mwelekezi, naomba tupate mashairi mawili ya walimu wanaoangazia janga hili la korona.
Yalianza kimzaha, yametunga usaha, mitaani hatuna raha, tubaitini kila saa, nyoyo zimetupaa, heri ya janga la njaa, janga hili balaa, korona imeingia mtaa. Ilipoanza Uchina haikuwa na kubwa jina, tulidhani kifupi kina, sasa inazama safina, inatumaliza korona, dawa haijapatikana, janga hili balaa. Uwele umesambaa nchini umezagaa, tumebaki meshangaa, kiza bila taa, pilka zimesusua, mitaani ni karaa, janga hili balaa, korona imeingia mtaa. Serikali imeduaa, viongozi ni mabunga, wote wamezubaa, uji umefanya mabudaa, kitendawili cha korona, jawabu bado patikana, janga hili balaa, korona imeingia mtaa.
Mwisho nakupa nasaha, uepuke huo mkasa. Osha mikono kila saa kwa sabuni hasa hasa. Mseto wa watu kwa sasa, tahadhari usije jitosa. Janga hili balaa, korona imeingia mtaa. Chotara Mswahili.
Ahlan masahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Bila shaka shairi langu limejikita kambi katika gonjwa hili la korona. Tangu livamie mataifa mbalimbali, mataifa hayo yamekumbwa na matatizo si haba. Ninakwenda kama ulivyosikiza. Shairi lenyewe lina mada gugu balaa. Ulumbi nimejitika, moyoni nafadhaika, shamba letu umevamiwa kisirisiri na gugu. Tazama livyoenea hata penye kitaluni. Gugu hili balaa belua, lazima tuling'oe. Lilianza vivi hivi, wengi wakalipuuza, maonyo tukapatiwa na jinsi ya kuepuka, mapuuza kajitika bila kujali shamba letu. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Gugu hili limezagaa kote hadi mashambani, masomo yakakatizwa, elimu ikadorora, wanafunzi wa mashakani, mabuku hawadurusu. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Sio wanafunzi pekee, walimu wa hatarini, mahitaji yao nadra, hasa wale wa binafsi. Malipo hawapokei, sababu ni gugu hili. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Niliyoyaona juzi kamwe sitasahau. Mwalimu kafurushwa eti sababu ya kodi, chakula kwake shida, kutapatapa mitaani. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Uhalifu mezagaa kila kuchao kilio, wana wachanga jikuta ujazito kuwalemea, sababu siyo nyingine bali ni kwekwe hii. Gugu balaa belua, lazima taling'oa. Mafunzo tumepata na adhabu ndani yake. Uwe tajiri au maskini, gugu hili halibagui. Hata utoke Uchina halitakusaza kamwe. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Dunia yote kumbuka, gugu hili limevamia Uropa na Afrika, Asia na Arabuni, wote wametafunwa, uchumi kudorora. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Hadi tama nimefika, yatosha ni wapashayo. Ushauri sipuuze, tulopewa hapo awali. Sote tushirikiane, tuling'oa na mizizie. Gugu balaa belua, lazima tutaling'oa. Shukrani.
Hongera sana Mwalimu Fred Otieno kutoka Nakuru na Chotora Mswahili kutoka Pwani. Bwana Ngome, haya mashairi mawili yanatupa taswira ya namna mambo yalivyo.
Naam. Naam.
Huyu anasema kwamba walimu kidogo hali si nzuri kwao. Sijui unasema nini kuhusu mashairi haya mawili?
Jambo la kushangaza ni kwamba nasikia bwana mmoja anasema kwamba mwalimu amekuja fukuzwa katika nini kwa sababu ya kukosa kulipa nini kodi.
Naam. Nyumba, naam. Kodi. Naam.
Na nafikiri pengine natumai sio wale ambao tuliona katika vyombo vya habari kwamba mapaa ya nyumba yameng'olewa.
Naam, naam, naam.
Nafikiri ni swala ambalo ni la kusikitisha zaidi kuona matatizo wanafunzi samahani, Walimu wanapitia, hasa wale wa shule za kibinafsi alivyosema mshairi pale.
Naam. Walimu. Naam. Na unadhani kwamba miaka ijayo tunafaa kufanya nini tuepukane na hali kama hii? Kwa sababu hatujui ikiwa korona itazuka tena miaka ijayo. Nadhani kwamba tunafaa kufanya nini, kuweka mikakati gani ili ikiwa kwamba itazuka tena tusiwe na hali kama hii?
Na swala la kwanza ni kwamba serikali inafaa kuweka mikakati ya maswala ibuka kama haya ama mtabuka ambayo mambo ya majanga kama haya ambayo hayatarajiwi, kwa sababu wakati mwingi unaona kwamba kusema kwa mfano kama ni tsunami, kitu kama tsunami ikitokea tu hivi, hakuna anayejua inaweza kutokea wakati gani na atakayeathirika ni nani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vyema zaidi serikali iweke mikakati, fedha ziweze kutengwa ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba sekta zote zimewekewa, si kwa sasa hivi. Unakumbuka kwamba juzi katika vyombo vya habari uliona kwamba bunge wanajaribu kukibia pale, rais anajaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba hii miswada ipitishwe haraka ili uweze kupata nini, kuweza kupata fedha za kukabiliana na masuala kama haya.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Na kwa hivyo ni kweli kwamba serikali lazima iunde mikakati ya majanga yote, si haya korona peke yake, kuna pia mafuriko.
Naam. Naam. Naam.
Tumesema hata kunaweza kutokea tsunami. Kwa mfano si tuna pale Mombasa, si tuna bahari pale.
Naam. Naam, naam.
Ile bahari inaweza ikawa na tsunami, huwezi kujua.
Naam. Sasa Bwana Ngome, kuna watazamaji ambao wanauliza kwamba tumetanguliza kwa kusema kuna maswali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naomba uulize maswali haya, na mwelekezi naomba ikiwa maswali haya yako tayari yaoneshwe kwenye kiwambo.
Naam.
Kwa hivyo Bwana Ngome, naomba uyasome maswali hayo kwa sababu wapo wale wanaosubiri maswali haya ambayo tumesema kwamba tunayo.
Naam.
Kwa hivyo naomba usome maswali hayo alafu tuendelee na kipindi.
Naam. Naam. Swali la kwanza. Iwapo utapata maswali haya, sisi tuna tuzo. Swali la kwanza, ama kabla sijasema maagizo, ziandike upya sentensi zifuatazo ukitumia visawe vya maneno yaliyobainishwa. Maagizo: ziandike upya sentensi zifuatazo ukitumia visawe vya maneno yaliyobainishwa. Aha. Maagizo ushapata mtazamaji. Swali la kwanza, motokaa hii mpya ni ya mwalimu. Motokaa hii mpya ni ya mwalimu. Swali la pili, sima hii ilipikwa na nyanya. Sima hii ilipikwa na nyanya. Swali la tatu, Maria ndiye Maria ndiye aliyenitumia barua hii. Maria ndiye aliyenitumia barua hii. Ukipata maswali hayo, tunazo tuzo katika meza yetu. Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, maneno ambayo yamebainishwa kwenye maswali hayo, kwenye swali la kwanza Bwana Ngome nadhani motokaa, hilo ndilo neno ambalo limebainishwa.
Naam.
Kwenye swali la kwanza neno ambalo limebainishwa ni motokaa.
Naam.
Kwenye swali la pili neno ambalo limebainishwa ni sima. Alafu kwenye swali la tatu ama swali nambari ya tatu neno ambalo limebainishwa ni lipi Bwana Ngome?
Naam, ni barua.
Barua. Barua. Neno naam.
Si Maria, ni barua.
Barua. Naam.
Neno barua.
Naam. Kwa hivyo waandike sentensi upya kwa kutumia visawe vya maneno yaliyobainishwa, na tumekwisha taja kwamba ni motokaa, sima na barua.
Naam.
Sema nasi kupitia 0739110544. Kwenye Facebook ni Mawimbi ya Lugha na kwenye Twitter ni @KUTV Mawimbi ya Lugha. Je, una maoni yapi? Naona rafa zinaingia, nitakuwa na zikupia jicho, endeleeni kutuma. Sasa Bwana Ngome, naomba tuendelee na mjadala huu kwa muda kiduchu.
Naam. Naam.
Katika awamu ya pili tukirejea tutakuwa tunazamia misamiati ya korona katika hali ya kuwapa wanafunzi matumaini.
Naam. Naam.
Je, nilivyouliza awali kwamba una matumaini kwamba ifikapo Januari wanafunzi watakuwa wanarejea shuleni, kwa sababu Wizara ya Elimu imesema kwamba inatoa ufadhili katika kila shule kwamba wajenge madarasa mapya na vilevile mabweni.
Naam. Naam. Naam.
Katika mapendekezo ya jopo kazi la elimu kuhusiana na kufunguliwa kwa shule ni kwamba kila darasa linafaa kuwa na wanafunzi kati ya 15 hadi 20, kwamba kila darasa.
Naam. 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 Naam.
Na unavyojua Hali halisi katika shule zetu ni kwamba haya mapendekezo huenda hayatatimia ama ni jambo ambalo haliwezekani.
Naam.
Je, unadhani kwamba kufikia Januari tutakuwa tumejenga haya madarasa yaweze kwamba kukidhi mahitaji ya idadi ya wanafunzi katika shule zetu?
Naam, ni swali zuri zaidi ndugu Kevin, Lakini hata hivyo tuna mambo ambayo tunafaa tujiulize.
Naam. Naam.
Sasa hivi ni mambo gani tunafaa kukabiliana nayo zaidi? Ni ujenzi wa madarasa ili wanafunzi warejee shuleni, au ni kuhakikisha kwamba iwapo watu wataugua hospitali zetu tumejihami vya kutosha kuweza kukabiliana na janga hili? Lipi bora zaidi? Ni tukimbilie fedha zilizopo tuzipeleke katika nini? Katika ujenzi wa madarasa, huku tukienda kuhatarisha maisha ya wanafunzi.
Kwa hivyo maoni yako ni kwamba tujenge hospitali nyingi ama zile sehemu za kuwalaza wagonjwa nyingi kuliko madarasa.
Sidhani la, ninasema hivi, tujitayarishe.
Naam. Naam.
Ninakumbuka kwamba rais akizungumzia kuhusu masuala ya nini, ya matayarisho ya kila kaunti, kwamba angalau iwe na vitanda ambavyo vitakuwa katika nini, sadaruki, ambavyo ni kati ya mia ngapi?
Naam. Naam.
300.
Naam.
300 na zaidi.
Naam.
Isiwe chini ya hapo.
Alafu jambo jingine ni kwamba baadhi ya taasisi hizi za elimu ama hizi shule zinatumiwa kama vitengo, zile sehemu za kuwalaza ama kuwauguza hawa wagonjwa.
Naam. Naam. Naam, kama karantini ama nyingine karantini.
Sasa sijui itawezekanaje ikiwa korona itaendelea mpaka Januari.
Naam. Naam.
Sijui hali itakuwaje.
Unajua kuna mambo ambayo yanafaa kupewa kipaumbele.
Naam. Naam.
Huwezi kuanza kushughulikia wewe una pengine una njaa.
Naam.
Una njaa na unataka kwenda kununua suti. Utaanza na kipi muhimu zaidi? Ni ushughulikie njaa tumbo lako kwanza. Kinachotukabili kwa sasa ni janga la korona, wala si nini, wala si elimu kwa sasa.
Naam. Naam.
Maana nani huyu anatarajia kwamba apeleke mtoto wake shuleni alafu kisha ghafla unasikia kwamba tumefunga shule zetu?
Naam.
Hilo haliwezekani.
Kwa hivyo mtazamo wako ni kwamba wanafunzi waendelee kukaa nyumbani.
Mimi ni mzazi na ninaweza kuambia kwamba naam, wanafunzi wakae nyumbani, wazazi wawaelimishe watoto wao, wafunze mambo mengi.
Naam. Naam.
Wizara ya Elimu imetoa mwelekeo na ikawaambia kwamba wazazi wakae na watoto wao nyumbani, na kuna mafunzo mengi unaweza kuyafunza.
Naam. Naam. Naam.
Kuna upishi, kuna ukulima, watoto wafanye mambo.
Naam. Naam.
Na tena si hivyo peke yake, kama bado hili bongo bazo kuendelea kuzinoa, wanaweza kuwasaidia kwa
Naam. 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 Sasa bwana, kuhusiana na mustakabali wa wanafunzi, ikiwa hali hii itaendelea, unadhani kwamba miaka ijayo tunafaa kuwa na mikakati kama ipi?
Naam. Naam.
Je, mitihani ifanywe kwenye mitandao, ifanyiwe mitandaoni?
Naam.
Kwa sababu hatujui korona itaisha lini, na Profesa Magoha alisema kwamba ataruhusu tu wanafunzi kurejea shuleni ikiwa hatutakuwa na kisa hata kimoja.
Naam. Naam.
Je, unadhani kwamba tukumbatie teknolojia ama tufanye nini? Kwa sababu huenda hatutafanya, watahiniwa hawatafanya KCPE na KCSE.
Sasa kulingana na maoni yangu au rai yangu ni kwamba iwapo mtihani ungekuwa umetayarishwa vizuri kwa sasa, ni kwamba wangefanya yale mabadiliko ya nini, ya kiwakati.
Naam. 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 Naam.
Baada ya kuahirisha ile mitihani, wafanye mikakati.
Naam. Naam.
Wale wanafunzi wa kidato cha nne, wale wa kidato cha nne na darasa la 8 waandaliwe wafanye mitihani yao, na vile vile wale wanafunzi si swala lao la kusema kwamba ati tumetupilia kalenda ya elimu kwa sababu ya kupenda kwao.
Naam. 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 Kwa hivyo naomba utie breki tu kiduchu tu, tunarejea hivi punde.
Sioni chochote cha maana. Naam. Naam.
Mtazamaji, tunapiga tani saumu, yani tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu. Tukirejea tutakuwa tunarejea na awamu ya pili ambapo tutakuwa tunaulizana ni korona ama korona, korona ya K na cha. Kuna wale wanaoandika korona wakitumia C na kuna wale ambao wanaandika korona wakitumia K. Kwa hivyo tutaweka paruanja kukueleza ni gani sahihi. Salia papo hapo, tunarejea hivi punde.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu,
Unaweza Maria iliandikwa na Mariam. Mariam ndiye aliandika.
Yaani nakwambia mvuto ushaanza kuonekana.
Alafu una reduce.
Maria ndiye
Naona
Yeah, una reduce,
aliandika hili waraka.
unapunguza moto kabisa.
unapunguza moto. Yeah.
Ah, asante.
Yeah, karibu sana.
Sasa huu ndio muonekano wa chakula ambacho mnampa mteja. Kama mimi Mswahili, yani na tathmini.
Huyu ameandika waraka hili.
Yaani hapa kuna mdalasini, kuna kitunguu swaumu.
umueleze afahamu.
Sima
Hata mwingine hapa bwana ni tabu. Yaani hata wewe nikuulize swali.
Alafu sima hii.
Wewe hata kwenu wakati ulizaliwa hata walistuka.
Kuna vitu nyingi sana happen kwa life ya Kanjo. So as we are going deep into that.
Onyesha, unaona? Si ngumu.
Ya maswali nitawapa, hakuna shida.
The problem with Kenyan film is that there is a missing link. We have KFCB, which is to regulate film, and Kenya Film Classification Board.
Acha kwanza niwaeleze, kila mtu ataje ni nini, ataje jina lake, sababu wengi wametaja majina.
The Juakari operators and others, our saloonists, Mamamboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
On the next Straight Talk Africa, the Black Lives Matter movement in the United States has resonated with Africans and ignited protests to end police brutality. Join me, Vincent Makori, as I host a special edition of Straight Talk Africa and explore Black Lives Matter and Africa.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha. Tumewanda hewani Kenya Kenye, na ili kuthibitisha kwamba kipindi ni mubashara ama Kenya Kenye, naomba nisome harafa chache tu. Huyu anasema malenga hao majina yao yamfikie Bwana Rais, ni mojawapo wa wasanii wanaostahili kutuzwa kama wasanii wengi. Ni mdarisi mpendwa Mwalimu Omlimi Clifton.
Naam.
Hongera mwalimu.
Huh?
Alafu amejibu, hajatunga sentensi, ametoa tu majibu.
Naam.
Swali la kwanza amesema gari, la pili amesema sembe, la tatu waraka.
Hmm?
Nadhani maagizo anasema kwamba zitunge upya. Naam.
Ziandike upya sentensi.
Naam. Naam.
Ziandike upya sentensi.
Alafu huyu anasema ndizi, ugali, waraka. Naomba unapotuma majibu taja uliko, taja jina lako na uliko ili tujue ni nani, kwa sababu tuna zawadi hapa. Tukitaja mshindi lazima tutaje jina lako. Kwa hivyo ukituma harafa taja jina lako na uliko, ikiwa ni mwanafunzi, ikiwa ni mwalimu au msomi, taja uliko ili tujue tunasema na nani. Zawadi zipo hapa, tutakutumia ama tutamtuza mshindi.
Naam.
Bwana Wangome, sasa umefika wakati wa kuweka mambo paruanja.
Naam. Naam.
Tangu janga hili lilipozuka, tumekuwa na utata mwingi kwenye vyombo vya habari, hususan kwenye uhariri na niseme wahariri wa habari ama waandishi wa habari.
Naam. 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 Naam.
Na mwelekezi, naomba ikiwezekana tuweke hiyo sehemu, tuweke korona, hiyo sehemu ya korona. Kuna korona ya ka na korona ya cha, naomba tuweke kwenye kiwambo. Sasa tuna waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiandika korona ambayo ina C na korona ambayo ina K.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mtazamo wako nadhani ni gani ambayo ni sahihi?
Naam.
Korona ambayo ina C ama ambayo ina K?
Unajua, kwanza kabisa lazima tujue tunazungumzia swala gani.
Naam. Naam.
Haya ni masuala ambayo wataalamu wamekuwa wakiyajadili katika mitandao ya kijamii, mijadala mipevu, mikali zaidi kuhusu ni gani litumike zaidi.
Naam. Naam.
Lakini ukiangalia kwa muktasari ni kwamba iwapo hii ni lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili, kuna maneno ambayo wakati mwingine yanaweza kubadilishwa.
Naam. Naam. Naam.
Na hapo ndipo sasa tulipo. Ikiwa kuna ile ka ambayo ni ya Kiswahili na kuna ile ya Kiingereza, kwamba unaposoma lile neno ni kama lile neno tunasoma neno police.
Naam. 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 Naam.
Unaposema neno police, huandiki police ukaishia kwa kuandika ile neno gani?
Naam. Kwamba lazima udondoshe ile C.
Ile C na uweke nini?
Naam.
S badala yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sauti sa itakuwa bora zaidi, huwezi kusema polisi.
Naam. Naam.
Na hapo ndipo matatizo yanapoanzia.
Naam.
Hili hata halikuwa swala la mjadala, lilikuwa jambo la moja kwa moja kwamba K ama K itumike badala ya C katika nini wakati upeperushaji wa habari.
Naam. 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 Kwa hivyo ni corona ambayo inakaa ambayo ni K.
Hata hivyo K, K, hayo ndio mimi, hayo ndio maoni yangu.
Naam. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye kamusi hakuna C.
Naam.
Hakuna kwenye kamusi za Kiswahili hakuna hii sauti C ambayo ukitaka iwe cha ya Kiswahili lazima uongeze H ambayo ni H.
Naam. Naam. K. Naam. Naam.
Kwamba kwenye kamusi hatuna C katika kamusi za Kiswahili isipokuwa katika kamusi za Kiingereza.
Bila shaka.
Kwa mfano hata ukiangalia neno court ile ya Kiingereza ambayo inaanza na C O U R T.
Naam. Naam. Na C. Naam. Naam.
Katika Kiswahili lazima uanze na K ambayo ni K.
Na K ni korti.
Naam.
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 Huwezi kuandika koti.
Naam.
Hata maneno kama hayo katika kamusi zetu, ili ni jambo la wazi hata kwa wasomi, kwa kila mtu yeyote ambaye anashughulikia lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Hakuna wakati hata mmoja utatumia sauti hiyo C ama hiyo cha, inafaa itumike na CH ambayo ni cha, kama chai tuna ndio.
Naam. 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 Hata ukiangalia kwenye fonimu za Kiswahili ama sauti za Kiswahili kwamba Kiswahili hakina hii C.
Naam. C peke yake haipo kabisa.
Naam.
Na kwa naam, naam.
Lazima ushikanishe na H ambayo ni H.
Naam. Naam.
Naam. Kwa hivyo unawaambia nini waandishi ama waandishi wa habari wanaoandika corona wakitumia C?
Sasa basi si wangetuambia tuandikie tu chorona.
Naam. Naam.
Ama tuandikie tu chorona kama walikuwa wanataka kuandika kwa Kiswahili ambao wanataka waidumishe.
Kwamba naam. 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 Kwamba waandike chorona.
Wangeandika tu hivyo, ambapo pia ni makosa makubwa zaidi.
Naam. Hata nimeona waandishi wa magazeti bado wanaandika corona ya C ilhali sauti hii haiko katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Wakati umefika ambapo wanaotumia lugha ya Kiswahili wanafaa wajiamini katika tafsiri, wasiwe na wasiwasi.
Naam. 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 Na ukiwaeleza, tatizo ni kwamba hawaelewi.
Naam.
Ukiwaeleza hawaelewi.
Naam.
Kwa sababu hii corona hii ni ya Kiingereza, hii C ni ya Kiingereza.
Naam. Naam.
Ukiwaeleza hawaelewi, sijui utafanya nini.
Unajua mara nyingi wale ambao nimeweza kutagusana nao katika mijadala mbalimbali, nimegundua kwamba wanazungumzia kwamba hili neno ni la kisayansi na limekuja tuliandike jinsi lilivyo.
Naam. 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 Naam.
Hata hivyo tuna maneno mengi.
Kwa mfano mwingine ni kansa.
Naam, naam.
Kansa ukiandika katika Kiswahili huwezi kuandika kansa uanze na C.
Na C K ni kweli.
Inabidi ubadilishe uweke K ili lugha ya Kiswahili ikubali sauti hiyo.
Naam, naam.
Sasa sijui kwa nini wanaandika corona, kwa sababu neno kansa lenyewe haliwezi kubali C ikiwa ni Kiswahili. Lazima utoe C uandike K.
Naam. Tunafaa tujue kwamba kwa kudodosha ile C na kuweka K hakuondoi uhalisia wa lile neno.
Naam. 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 Naam.
Utabaki pale pale corona, sauti peke yake, ambapo italeta ile dhana ya lugha ambayo inahusika.
Naam. Kwamba unavumisha tu sauti. Naam. Naam. Naam.
Na tena kule ni kama kuimaliza lugha kwamba haina sheria na kanuni zake.
Naam. Naam.
Lugha ya Kiswahili ina sheria na kanuni zake, na moja kati ya sheria hizo ni kwamba huwezi kuandika sauti kama wanavyoandika hiyo C badala ya K katika nini?
Naam. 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 Naam.
Katika uchambuzi wa neno lenyewe.
Kwa hivyo watumie K ambayo ni K.
K. Naam.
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 Baada ya hapo, mwelekezi, naomba tuelekee kwenye vitamvua, barakoa na mask.
Naam.
Pia hii ni misamiati ambayo inafungamana na janga hili la corona.
Naam.
Na pia tumekuwa na utata.
Naam.
Tumekuwa na baadhi ya wanahabari wanaosema kwamba mask ni vitamvua.
Naam.
Kuna wale wanaosema kwamba tutumie barakoa.
Naam.
Kuna wale wanaosema kwamba tutumie mask.
Naam.
Wewe ukiwa mwalimu wa Kiswahili na sio kama mwalimu wa Kiswahili, unamwambia na sio kama mwalimu.
Naam. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mimi sio kama mwalimu wa Kiswahili.
Sasa unamwambia nini? Unamwambia nini mtazamaji? Je, mask iitwe mask, iitwe barakoa ama vitamvua? Kwanza hili la vitamvua mimi nilikataa.
Naam.
Naam.
Kwanza tuanzie. Lugha ni ya mali ya jamii, na jamii huitumia lugha wanavyotaka wao wenyewe.
Naam. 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 Naam, naam.
Wakati mwingine tunabuni istilahi hizi ambazo hazitawahi kutumika.
Naam. Naam.
Sipingi istilahi yote ama
Naam.
ile hali ya kubuni istilahi, lakini ninachosema ni kwamba tujaribu kuangalia istilahi ambazo zitakubatiwa na wanajamii.
Naam. Naam.
Wanajamii ni wale wanaotumia maneno hayo katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sasa hivi ukizungumzia ama tukijaribu kubuni istilahi ambayo ni ngumu kwa wanajamii, hawatalitumia.
Naam.
Wataanza hata kubuni istilahi zao ambazo wataziona ni bora zaidi kwao. Na la muhimu zaidi ni kwamba lugha, thima kubwa ya lugha ni mawasiliano.
Naam, naam, naam.
Lugha bila mawasiliano hakuna lugha.
Kwa hivyo tutumie gani Bwana Ngome? Tutumie gani kati ya mask, vitamvua na barakoa?
Naam. Kwa hivyo, kwa sababu hili neno maski limetumika sana, tunalibadilisha lile neno, tunaliswahilisha, linafanya kuwa neno la Kiswahili.
Naam. Naam.
Tukitumia neno maski, mimi ningependekeza tu tutumie neno maski au barakoa.
Naam.
Ingawa wengine walikuwa wanasema kwamba neno barakoa likionekana kama linatumika ni kwamba ni aina ya kitambaa cha kufunikia uso kwa nia fulani fiche, kama inavyofanywa na majambazi na mahuni.
Kwamba uso wote. Naam. Kama majambazi ama wale wahuni. Naam.
Kwa hivyo
Kwanza nimesikia mwalimu kwenye shairi akitaja kwamba ni wengi sana.
ni wengi sana. Naam.
Naam, naam.
Kwa hivyo wanasema kwamba ni kitambaa cha kufunikia uso wanavyofanya majambazi, ili wakikuvizia usiweze kujulikana.
Naam. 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 Naam.
Ama kama kuna kamera kama hii ambayo inaweza kutuona kwa hivi sasa, wanajaribu wasiweze kutambulika wao ni kina nani waliotekeleza nini uhalifu.
Naam. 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 Mm.
Kwa hivyo ingawa hivyo, lakini ningependekeza kwamba kabla hatujapuuzilia mbali kuhusu neno fulani lisitumike, kwanza tuchunguze neno barakoa katika kamusi limetumika kwa maana gani, tusije tukalipuuza.
Mm. Naam. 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 Naam.
Maana kwa sababu si kitambaa yenyewe peke yake kinafunika nini, hiyo sehemu fulani inaweza kufunika kitambaa chenyewe kinaweza kufunika sehemu fulani ya uso, si lazima kiwe kinafunika kwa nia ya uhalifu.
Naam. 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 Naam.
Naam, naam, tutumie neno barakoa na maski,
Kwa hivyo Bwana Wangome, wewe unapendekeza tutumie naam. Naam au naam. Hili la vitamvua.
na hiyo ni istilahi ambayo sijapinga matumizi yake, lakini kabla istilahi haijafikia matumizi yake, unajua ina hatua kadhaa za ubuniaji wa istilahi yenyewe, kwamba tusitumie ile istilahi kwa nia ya kuiweka tu ionekane ipo pale.
Naam. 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 Naam.
Itumie vigezo vyote ambavyo vinafaa kutumika katika kubuni istilahi, vifuatiliwe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hatujasema waliobuni walifanya makosa, lakini hatua zote zifuatiliwe, na kama kuna maneno ambayo ni mepesi zaidi ya kutumia, kwa nini tuandikie mate ili hali wino upo?
Naam. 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 Bwana Ngome, naomba nikukate kalima, nisome tu arafa chache hapa alafu tuangazie vieuzi vitakasa mikono ama sanitizer na nawa, osha, takasa ama takasa.
Naam. Naam, soma. Naam. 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 Naam.
Huyu anasema kipindi kizuri sana kaka, maoni yangu ni kuwa shule zitafunguliwa, lakini wizara isijidanganye kuwa itaweza kuwafikia umbali wa mita 1 katika madarasa yetu.
Naam.
Hilo ni kama kumtafuta paka mweusi katika giza totoro.
Nani huyo? Naam.
Madarasa yatabakia vile vile, kwani fedha za kujengea madarasa hayo zitatoka wapi? Ni Mwalimu Vincent Obuki, hongera. Alafu ametoa majibu.
Vincent. Naam.
La kwanza amesema gari hili jipya ni la mwalimu. Alafu la pili anasema ugali huu ulipikwa na nyanya. Alafu la tatu amesema Maria ndiye aliyenitumia waraka huu.
Maria?
Maria ndiye aliyenitumia waraka huu.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa majibu yatakuwa sahihi, tutaangalia uakifishaji.
Naam.
Endeleeni kutuma, naam.
Hatusemi neno, hatusemi jambo, endelea.
Endeleeni kutuma arafa zenu kupitia 0739110544.
Naam.
Huyu anasema
Hayo ni majibu ya Oboki ya kwanza eh?
naam.
Naam.
Huyu anasema mimi ni Matayo na ni mwanafunzi kutoka shule ya iliyo Kajiado.
Naam.
Anasema hujataja shule yako, naomba utaje shule yako tujue ni ipi. Kwa hivyo naomba tuendelee.
Naam.
Mwelekezi, naomba sasa tuingie kwenye vyeuzi vitakasa mikono ama sanitizer. Ikiwa picha hizo ziko tayari, naomba utuwekee kwenye kiwambo. Bwana Ngome, msamiati mwingine ambao umezua utata ni huu wa sanitizer.
Naam. Naam.
Kwa mtazamo wako ni neno lipi ambalo ni bora zaidi au mwafaka? Tutumie vitakasa mikono, vyeuzi ama sanitizer?
Naam, kwanza kabisa Kevin, ni kwamba kuna hii neno vyeuzi. Neno vyeuzi ukilichunguza zaidi katika kamusi zetu ni kwamba linaafiki. Linaafiki. Lakini unajua kila msamiati una watumizi na walengwa wake.
Naam.
Kwa hivyo neno kieuzi linatumika kwa maana ya kule kuhakikisha kwamba imeondoa aina yoyote ya uchafu ama kuhakikisha kwamba imefutilia mbali uchafu huo. Kwa hivyo neno kieuzi kwangu ningesema kwamba lina ufasaha wake na linafaa, linaafiki.
Naam. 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 Na haya ya vitakasa mikono ama sanitizer, kuna wakati ulidokezea kwamba pia sanitizer linaweza kutumika.
Tuje na kuna hili neno vitakasa mikono.
Naam.
Kwanza tujiulize kwa huyu mtazamaji, na pia watatoa maoni yao katika hali kama hiyo.
Naam. Naam.
Tunazuia mikono peke yake ama pia katika maeneo tunayotumia? Kwa mfano meza kama hii ambayo inapatikana mbele yetu.
Naam.
Kama kuna mtu aligusa meza hiyo, tunafaa tufanye nini?
Naam.
Hii ni mikono, haina mikono.
Kwa hivyo tukisema vitakasa mikono kwamba tutakuwa tumefunga matumizi ya msamiati huu.
Sasa mikono tunajifunga katika matumizi ya msamiati wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo tusiutumie, kwanza tuangalie upana wa matumizi ya kile ambacho hii kemikali ambayo tunaizungumzia hapa.
Naam. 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 Naam.
Hii kemikali Vyeuzi ni bora zaidi.
Kwa hivyo unasema kwamba vyeuzi ni bora zaidi. Naam. Naam.
Na vile vile tunaweza kutumia neno lile sanitizer kwa kuliswahilisha, tukalifanya namna lilivyo.
Naam. Naam. Naam.
Tusitumie neno vitakasa mikono tukijifunga katika hali hiyo.
Naam. Naam.
Tunaambiwa kwamba tuchukulie kwa mfano siku hizi hata kama ni studio kama hii.
Naam. Naam. Mwelekezi anauliza swali hapa, nadhani tutakuwa tunalizamia.
Naam.
Anauliza fumigation.
Fumigation. Sasa hapo ndipo nilipokuwa ninakuja sasa hivi.
Mwelekezi hilo ni swali la mwelekezi. Anauliza fumigation ama to fumigate.
Naam. Naam.
Naam.
Unakuta kwamba hapo ndipo sasa tulipyo, kwamba ikiwa kuna vile viini ama tuseme kwa mfano ni viini vyovyote ambavyo vinapatikana katika nini chumba kama hiki cha habari, ni kwamba tukianza kuondoa ule uchafu kwa kupulizia ile dawa ambayo ni kama na hiyo sanitizer ambayo inaua vile viini, kwamba tunafanya nini?
Naam. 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 Naam.
Ile sanitizer ambayo imetumika tunapoipulizia, si kwamba kile chumba kina mikono.
Naam.
Na ndio maana nimesema kwamba kutumia vitakaza mikono sioni kama kuna afiki kwa njia yoyote ile.
Naam. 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 Naam.
Naam. Kwa hivyo maneno mengine tunayapuuza tu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wale waliokuwa wanalitumia hapo awali walikuwa wanalitumia kama njia rahisi ya kuwasiliana na wanajamii.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kwao, lakini tumependekeza sasa watumie lile neno ambalo limeanza kuzoeleka ambalo ni sanitizer.
Naam. Naam. Alafu tuna hili la nawa, osha na takasa mikono.
Naam. Naam.
Naam. Je, nimesikia mwalimu akisema kwamba osha mikono kwamba ni mojawapo ya mbinu ama njia za kuepukana na janga hili ama kukabiliana na ugonjwa huu.
Naam. Katika shairi lake Naam.
Je, tunanawa mikono, tunaosha mikono ama tunatakasa mikono?
Naam. Naam, katika shairi lake alizungumzia swala la kuosha mikono.
Naam.
Katika kuosha mikono, kwa sababu alikuwa katika uwanja wa ushairi, na katika uwanja wa ushairi una uhuru wake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo yule aliyetunga shairi lile hajakosea kwa njia yoyote ile.
Naam. Naam.
Tuanzie hapo.
Naam.
Kwa hivyo kila lugha ina mahali pake akizungumza, lakini kama ni swala la ufasaha, unajua wanajamii wengi hawajui tofauti kati ya kunawa mikono na kutakasa mikono, na samahani, na kuosha mikono.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo neno bora zaidi, kunawa ni kufanya nini?
Naam.
Ni kuosha sehemu moja ya mwili.
Naam.
Na unaposema ukiosha sehemu moja ya mwili tunasema unanawa.
Naam. Naam.
Kwa mfano uso.
Naam.
Sisi kitambo tukiwa watoto wadogo hatukuwahi kutumia nini?
Naam.
Hatukuwahi kuja ati unaoga mwili kama vile tunavyofanya siku hizi.
Naam. Mwelekezi ananiarifu kwamba tuende mapumzikoni.
Naam.
Tukirejea tutakuwa tunaingia katika sehemu ya Kiziba Mkonga, na kumbuka lile swali la mwelekezi la fumigation.
Naam. Naam.
Tuna fumigation ya siasa nchini na vile vile fumigation hiyo nyingine tutakuwa unamweleza ikiwa ni kuambukua.
Naam. Naam. Kwa bukua.
Naam. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu. Endelea kujibu maswali yetu kupitia laini ya rafa ambayo ni 0739110544. Tuma rafa, tutakuwa tunazisoma katika sehemu ya tatu ambayo ni ya funga kazi. Tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
960 test positive as virus deaths hit 280. Kenyans anticipate lockdown ahead of the Governors and President's Summit. Garissa police brutality victims buried after post-mortems were carried out. And in sports, Watford and Bournemouth relegated. Aston Villa survives as Man U and Chelsea qualify for Champions League.
We don't want him to keep on losing the produce that he have invested a lot in, basically because there's no electricity. So solar, again, solar is green energy. It is not going to have, it is eco-friendly, no harm. So we just harness that solar energy, store it in the battery, use that power which is going to be stored in the battery, run the whole system even during the night.
All right.
Yeah.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo ni kiziba mkonga ama funga kazi. Mjadala umekuwa misamiati ya korona. Je, maoni yako ni yepi? Huyu anasema Kikame kutoka Makueni, mwanafunzi wa KU, naendelea kutazama kipindi.
Naam.
Anasema kipindi yenu. Hilo ni kosa bwana. Mwanafunzi wa KU utasemaje kipindi yenu? Ni kipindi chenu.
Naam.
Shukran sana. Hata hivyo hongera na asante kwa kutuma.
Atajifunza tu. Atajifunza tu, haina tatizo.
Wanasema ni matatizo ya kuandika ukitumia simu za kisasa, mwelekezi amemtetea.
Sawa.
Sasa Bwana Ngome, kabla hatujamalizia hii sehemu ya mwisho, mwelekezi alikuwa ameuliza fumigation katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam, hili neno fumigation maana yake kwamba unajaribu kuondoa ile hatari inaweza kuwa katika chumba kile.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunanyunyizia dawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika tukisema tunanyunyizia dawa, tunaweza kusema kwamba pia tutumie neno kuabukua.
Naam. Naam.
Kuabukua inaweza kuafiki zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Kuabukua ni kule kunyunyizia ile dawa pale viini ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha ya watu na ya kisiasa.
Kwamba kuua kama viini. Naam. Na pia kuna ile fumigation ya kisiasa ile. Naam.
Na hiyo hatuwezi kusema kutumia neno hilo kwa sababu kila neno lina muktadha wake.
Naam. Naam. Naam.
Tunaweza kule ni hali ya kutumia vile tumeona kwamba watu fulani katika vyuo mbalimbali wakifurushwa.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwa hivyo umeshamjibu mwelekezi.
Naam.
Huyu anasema gari hili ni la mwalimu wetu. Hilo ni jibu la kwanza.
Ati amesema gari?
Jibu la pili anasema ugali huu ulipikwa na nyanya. Unamsikiliza Bwana Wangome?
Naam.
Alafu jibu la tatu anasema waraka huu niliandikiwa na Maria. Joshua kutoka Eldoret.
Na mbona abadilishe? Hebu rudia sentensi zake.
Amesema gari hili ni la mwalimu wetu. Jibu la pili anasema ugali huu ulipikwa na nyanya. Ugali huu ulipikwa na nyanya.
Naam.
Jibu la tatu anasema waraka huu niliandikiwa na Maria.
Na inaonekana kwamba naam, Joshua anaonekana kwamba Joshua amebadilisha miundo ya sentensi namna ilivyokuwa.
Ni Joshua kutoka Eldoret. Naam. Naam.
Naam.
Huyu naye ametuma tu majibu, hajataja jina wala kutunga sentensi.
Naam. Naam. Naam.
Huyu anasema tunafaa tudumishe mita unusu, hajataja jina. Huyu naye anasema anafuatilia kipindi, ni Vivian kutoka Ngoben, shule ya msingi ya Ngoben.
Aha, Vivian. Asante sana Vivian.
Sijui Ngoben iko wapi, nadhani ni maeneo ya Bonde la Ufa.
Naam.
Shukran sana kwa kufuatilia kipindi.
Naam.
Sasa katika awamu ya funga kazi, Bwana Ngome, katika sehemu hii ya tatu tutakuwa na uchambuzi wa fasihi, hususan vitabu ambavyo vinatahiniwa katika shule za upili.
Naam. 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 We. Naam, kioo cha jamii.
Naomba utudokezee tu kwa kifupi, tutarajie nini au mtazamaji atarajie nini kwenye sehemu hii ya kioo cha jamii?
Naam, katika sehemu hii ya tatu tutakuwa tukiangazia kioo cha jamii kama sehemu ambapo tutazungumzia kuhusu fasihi, na katika fasihi hii ndio maana tumeita kioo cha jamii ili tuzungumzie kuhusu riwaya, Kuna tamthilia, hadithi fupi, novela, hata ushairi.
Naam. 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 Naam.
Na vile vile iwapo kuna wasanii wanaotumia lugha ya Kiswahili katika nyimbo zao, tutawaangazia kuona namna lugha ya Kiswahili inayochangia katika sanaa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo sehemu hii itazungumzia kuhusu sanaa, sanaa yenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sanaa, usanii, wasanii, na katika uandishi pia.
Naam. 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 Na tutaanza na riwaya hii ya Chozi la Heri, labda waoneshe tu kwenye kiwambo wajue ni riwaya gani hii.
Naam. Naam. Naam.
Na hii ndio riwaya ambayo imetahiniwa mara ya kwanza mwaka uliopita.
Naam.
Naam.
Katika ufunguzi wa sehemu hii katika Kioo cha Jamii tutazungumzia kuhusu riwaya hii.
Naam. Naam.
Riwaya hii ambayo ni Chozi la Heri.
Imeandikwa na Daktari Assumpta Matei.
Chozi. Naam.
Naam.
Na katika riwaya hii tunaweza hata kuangazia ni nini ambacho tunatarajia katika riwaya hii.
Naam. Naam.
Kwa nini tumeamua pia kuangazia fasihi?
Naam. Naam.
Ili kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wanaweza kunufaika na kipindi hiki.
Naam. Naam.
Na vile vile pia wale wanafunzi wa shule za msingi tutaweza kuwa tukizungumzia kuhusu vitabu vingine vya novela vilivyowahi kuandikwa na kuweza kufanya uchambuzi na kutaja waandishi mbalimbali ili tuweze kuhimiza usomaji wa fasihi.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu tatizo lililopo ni kwamba ndugu Kevin, ni kwamba watazamaji wengi au wanaweza kujikita sana katika mitandao ya kijamii, lakini swala la usomaji wa riwaya kama hizi inakuwa ni kitendawili.
Naam. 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 Naam.
Linakuwa ni jambo la kitendawili.
Naam.
Sijui kwa nini wanapuuzilia mbali
Na wanafunzi wengi husoma tu kwa ajili ya mitihani, kwamba wanasoma tu mitihani inapokaribia.
ya mitihani peke yake, Wakiambiwa tu watatahiniwa.
Naam.
Na sijui kama una habari kwamba wanafunzi wengi hawafanyi vizuri katika mitihani ya ufahamu ye, kwa sababu ya swala kama hili.
Fasihi ufahamu. Naam.
Ama ukiwauliza swali la dondoo, tunataka wanafunzi wasome riwaya, waache kutumia miongozo kama uchambuzi wa riwaya.
Naam. Naam.
Na ndio maana katika uchambuzi wetu wa riwaya hii ambapo tutakuwa na wataalamu wengine ambao pia watajumuika nasi katika uchambuzi wa fasihi.
Naam. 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 Na Daktari Babusa ameniahidi kwamba juma lijalo hapo majaliwa tutakaa naye sako kwa bako.
Naam. Naam.
Naashiria kwamba tuna dakika zisizozidi 4.
Naam.
Kwa hivyo naomba nisome arafa chache alafu wasomee swali dondoo kutoka kwenye Chozi la Heri wajibu.
Naam. Naam.
Tutapokea majibu juma lijalo, tutasoma mshindi juma lijalo.
Naam. Naam.
Huyu anasema ni Abel kutoka Cherengani, Cherengani nadhani Trans Nzoia. Anasema majibu yake la kwanza ni gari, la pili ni ugali, la tatu waraka.
Naam.
Maagizo amesema tunga sentensi.
Naam.
Shukrani sana Abel kwa kutuma majibu yako. Angela vile vile, Angela kutoka Nyeri anasema ni Angela kutoka Nyeri, ni mwanafunzi, amesema mwanagenzi.
Naam, Anje. Naam.
Hongera sana Angela kwa kufuatilia kipindi. Bwana Ngome, naomba utafute hilo swali la dondoo ambalo tumepewa na Bwana Kombo, uwasomee wanafunzi wajibu, alafu tutataja mshindi juma lijalo papo majaliwa.
Naam. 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 Naam.
Huyu anasema kudumisha, nimesoma arafa yake. Huyu anasema ni James, anasema ni James Kituzi kutoka Buruburu. Nakubali matumizi ya korona ikiwa tu inatumika kama nomino pekee kwa uhalisia wake, ila ikiwa tutatohoa basi lazima tuandike na ka neno liwe korona, yani unaanza kwa ka ambayo ni K.
Naam. Naam.
Kazi kuntu mabingwa.
Naam. Naam.
Huyo ni ndugu James Kituzi kutoka Buruburu.
Asante James Kituzi, asante sana.
Naomba wasomee maswali, mwelekeza na niarifu kwamba majoho ya muda ametupwaya.
Naam, katika swali letu la leo ambalo tutaliangazia ni kwamba hili swali la Chozi la Heri ni kwamba tuanze ujasiri wake, ufasaha wake wa lugha, utundu wake, du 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 du. Ujasiri wake, ufasaha wake wa lugha, utundu wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Swali hilo lina alama 4. Swali la pili, eleza mbinu mbili za lugha katika dondoo. Eleza mbinu mbili za lugha katika dondoo. Swali la tatu, eleza sifa mbili za mzungumzaji katika dondoo. Eleza sifa mbili za mzungumzaji katika dondoo. Swali la nne, eleza taasubi za kiume ilivyobainika riwayani. Hayo ni maswali kutoka kwa mwalimu Kikechi Kombo ambaye katika Chozi la Heri ambayo tungekuwa nayo, sio?
Chozi la heri. Naona habari za saa 3 zinakaribia Bwana Wangome, kwa hivyo naomba tuhitimishe, na nimekuwa nikipitia majibu haya kufikia sasa.
Naam. Naam. Naam.
Aliyetunga sentensi ni Mwalimu Vincent Obuki, na alituma majibu yake saa 2:30 na ametunga sentensi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nitakupa majibu yake uyapitie, wengine hawakutunga sentensi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naashiriwa kwamba tuondoke.
Naam.
Pawapo majaliwa tutakutana juma lijalo.
Naam.
Mtazamaji, pawapo majaliwa tukutane Jumapili ijayo sana wakati kama huu. Naitwa Kaka Okello Kevin nikiwa na Bwana Francis Wangome.
Naam.
Shukrani kwa kutazama kipindi.